Huu ugonjwa ulizaliwa nao au umeupata tu katika mitihani ya kawaida?
Nimezaliwa nao.
Umezaliwa nao. Baba yupo, mama yupo?
Wote wapo. Mama ameshapona. Amini hichi kipimo hakionyeshi ule mstari wa nani.
Mm-hmm. Baba
Baba bado.
aliokuelekeza hapa nani? Baba, mama?
Baba ndo wa kwanza kutumia dawa zako.
Mm-hmm. Wa pili kafuata nani?
Mama
Watatu kawa wewe.
kama mimi.
Kwa nini kwanza yeye alianza baba, mama?
Ah, sijui sema kwa sababu mimi labda niko mbali nao, alafu baba yeye alianza kutumia ili yani ile kama kuona majaribio, si niseme kama ikiwa nzuri ndo na sio wengine tupate, lakini akaona tu na mama naye aanze. Sasa mama ndio hivyo, mashallah.
Mm-hmm. Ina maana tokea kuzaliwa mpaka leo ni miaka 20 na ngapi?
29,
29,
28, 28 sama.
28. No.
Dawa nilianza nikiwa form 1 mwaka 2009.
Mm. Na huko ulipokuwa ni masomo au uko wapi?
Nipo kazini.
Kazini?
Eh,
Mm-hmm. Mimi nitakuwa na maswali machache tu kwako, kama mawili hivi au matatu. Naona kuuliza maswali mengi sidhani kama ni sawa.
sawa.
Swali la kwanza, tofauti ya dawa za wenzetu ambao tunaita wanasayansi au dawa za hospitali kwa lugha nyingine na dawa hizi ambazo mzazi wako kakununulia, tofauti yake ni nini?
Mm. Tofauti
Mm.
kwanza, hizi ni za asili, alafu ya zile, alafu zile unakunywa kila, yani mpaka maisha yako yote, ila hizi ni ndani ya mwezi tu unakuwa ushamaliza tumia, japo hizi zina mchaka mchaka, yani asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, lakini ndani ya mwezi unakuwa ushamaliza, tofauti na ile tu kidonge kimoja, lakini ndo milele kwenda kliniki.
Mm. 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 Mm.
Ah, kusema kweli mimi sipendagi kwenda kule kliniki.
Mm. Nataka hospitali ijengwe nyumbani, hospitali iwe nyumbani kwako.
Eh, labda iwe nyumbani nyumbani pale pale.
Ni kwa sababu ya zile kero za, lakini wakiboresha, kwa maana wakiondoa zile kero za, so watu wengi 90% wanalalamikia ufanisi wa hospitali, yaani kunyanyapaa, kuambiwa maneno ambayo sio. Sasa wakubwa wakilitafakari hilo wakalifanyia udhibiti, hospitali itapendeza.
Ah, hapana, lakini yani hata kama wakifanya hivyo still huo unyanyasaji utakuwepo tu.
No. Kwa hiyo unyanyasaji utaendelea kuwepo.
Ndio.
Mm-hmm. Hujaelewa swali langu, labda nikuulize tena,
Ndio.
labda umeelewa tofauti na nilivyokuuliza. Nakuuliza hivi, wewe si ndio unameza dawa?
Mm.
Unapomeza dawa za hospitali kwa ugonjwa huo uliokuwa nao, na unapomeza dawa za T.R.Msigwa kwa ugonjwa huo uliokuwa nao, kitu gani unaona katika mwili wako?
Mm. Utofauti.
Tofauti ya dawa hii na dawa hii kwenye mwili, acha ya kunyanyasana, acha ya nini, katika mwili tu unaona. Okay, haya.
Swali gumu hilo daktari.
Na basi tuliache.
Tafute maswali mepesi. Tutafute swali nyepesi. Swali nyepesi, nikumbushe tena au nifahamishe, tokea siku umeanza kupewa dawa hadi leo ni siku ngapi, na siku ngapi umetumia kwa umakini, siku ngapi unadhani hukutumia kwa umakini? Nafikiri hilo swali gumu.
Hilo sio gumu kweli.
Mm.
Mwanzoni wakati naanza ndo maana nilianza kama siku 3 hivi, yani nimeenda siku ya kwanza imeenda vizuri, ya pili imeenda vizuri, ya tatu nikaanza kuona kama yani naona kama tumbo linakuwa linajaa hivi, lakini nikaacha kama kwa siku 3 kwanza.
Mm. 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 Mm.
Alafu nikaona hii sasa ndo nikaendelea mpaka, lakini unakuta siku zingine labda unakuwa umesafiri au unakuta mimi kazi yangu nyingine naingiaga night sana usiku, yani kutoka ile asubuhi kuwahi ile dawa ya saa 1 inakuwaga ni changamoto, either labda niibebe, lakini kwa unakuta kwenye mida kama saa 2 hivi ndo nakuwa nainywa.
Mm. Mm.
Yani ndo huko kuchelewa chelewa tu kwenye muda wa kunywa dawa, lakini si kila mara, ni mara chache sana ama.
Mhm.
Lakini kuacha ni kipi cha mwanzo niliacha kama siku 3 hivi.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo siku zingine zote nilikuwa naendelea kunywa kwa usahihi.
Mhm. Unafanya kazi gani?
Ni tabibu.
Tabibu. Maana yake nini tabibu? Ni Kiarabu.
Swahili.
Ndio nakuuliza, maana unasema tabibu ni lugha ya Kiarabu. Kiswahili maana yake nini?
Tabibu ni anayetibu watu,
Mm. Mhm. Unaotibu watu,
binadamu ndio.
unaotibu binadamu. Mhm. Kwa lugha ya Kiingereza doctor, si ndio?
Ni ila ni clinical officer.
Mhm. Sasa nyinyi mnasema dawa hakuna, vipi mwenzetu unatumia dawa zetu na itikadi yenu hamna dawa?
Dawa hakuna?
Mm. Tunaambiwa na waliosoma wenzetu.
Dawa ipo.
Halo, marhaba, nipe kama dakika 5 hivi nitakuwa niko huru. Mm. Amekubali dawa ipo?
Dawa ipo. Hata Qurani imesema dawa. Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Dawa ipo.
Mtakubali tu kidogo kidogo hivyo hivyo. Kwa hiyo mzee yuko wapi?
Ipo Handeni.
Handeni. Tanga, Tanga, Handeni. Sasa mimi ningekushauri vitu viwili
Ndio.
au vitatu, lakini viwili ni vya lazima. Sasa inategemea, kwa sababu ushauri sio lazima ukubali. Unaweza ukakubali na unaweza ukakataa, lakini kwangu mimi naona una maana. Ushauri wa kwanza, hadi sasa tumepata negative na hatujapata positive, lakini kipimo hakijasafika sana, bado kuna mafuta.
Ndio.
Ningeshauri
Ndio.
mimi na wewe tukutane tena ndani ya miezi 3, lakini miezi 3 lengo ni kuhakiki, je, bado uko negative au bado uko positive.
Positive.
Lakini ndani ya miezi 3 kusiwe na mahusiano yoyote
No.
ya kimwili baina yako na mtu mwingine. Maana yake hatutaki upokee taarifa nyingine yoyote,
Sawa.
ndio maana yake. Hatuna maana zaidi ya hiyo.
Sawa.
Na mimi binafsi, mimi kama Msigwa, mimi sikubaliani na kondomu. Sasa kama mwenzetu utakuwa, sababu umesema ni ofisa nini umesema,
Kingosa.
kutokana na elimu yako ya udaktari au ya utibabu au ya unesi, kama itakuruhusu hiyo, sasa hatuwezi kuingilia, kwa sababu kila mtu Mungu kampa uelewa wake. Lakini huyo ni kwanza. Pili, nikupe dawa ya kusafisha.
Kuendelea kuiflash damu uitumie kwa kipindi hicho cha miezi.
3.
Mungu akitukutanisha tutacheki tena. Ikiwa hivi basi mkataba wangu mimi na wewe utakuwa umeisha. Kutabaki tunaombeana, tunasalimiana kama italazimika kutokea hayo.
Itakuwa ni vyema maana nimekaa muda mrefu. Changamoto ni kuolewa.
Maana ukishaona mstari mmoja hata hiyo ndoa yenyewe inaingia nini?
Sijui, sifahamu.
Maana mushkeli uko hapa kwenye huu mstari. Na kwa kweli nawasaidia wengi kwa sababu ukiondoka mstari zile process za mmoja na mwingine zinaanza, kwa sababu kikwazo kimeshaondoka. Kimeshaondoka. Kwa hiyo mimi ni kushauri hayo mambo mawili. Jibane, miezi mitatu si mingi kwenye uhai, ni miezi midogo sana.
Ndio.
Jibane miezi yako mitatu, baada ya hapo kuwa free na maisha yako. Uje tukutane, tupime. Swali la nyongeza nikumbushe, umetumia siku ngapi?
Dawa.
Hii nilokupa mimi, mwezi mmoja.
Mwezi. Mwezi na siku kadhaa. Kama wiki.
Siku mwezi na wiki moja. Grupu lako la damu ni grupu gani?
B positive.
B positive. Okay. Basi hichi tupigie picha tuweke kwenye kumbukumbu yako ya faili lako kuwa tulikutibu kwa mwezi mmoja na wiki moja.